Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kufuatilia habari zetu. Ebana, last time tulikuahidi tutakuletea uchambuzi wa kila nyimbo ambayo itaimbwa kwa ajili ya kumuomboleza aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Jembe Shujaa Dr. John Pombe Magufuli. Ebana, na this time around nimekuletea uchambuzi wa wimbo mpya wa Tanzanian All Stars, bila kumsahau CEO wa record label ya WCB Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, Chibudi Chibude. Ebana, Lala Salama Magufuli ni wimbo ambao umeandikwa na umefanywa pia na wasanii wengi, of course zaidi ya wasanii 10. Ni wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa mziki tofauti tofauti kama vile mziki wa Singeli, lakini pia kuna wasanii wa gospel, kuna wasanii pia wa muziki wa taarabu, kuna wasanii pia wa muziki wa R&B. Of course all in all wote wameamua kuungana pamoja na kuandika wimbo ambao wameupa jina la Lala Salama Magufuli. So cha msingi tunaendelea kumwomboleza aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na kama tulivyokuahidi last time tutakuletea uchambuzi, na this time around pia tumekuletea uchambuzi wa wimbo mpya wa Tanzania All Stars. Bana, msanii wa kwanza ambaye ameshiriki kwenye huu wimbo ni Diamond Platnumz, lakini pia yuko Christina Shusho, ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini pia yuko African Boy Juma Jux, yuko pia Mbosso Khan Mshedede kutokea katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia yuko Joel Lwaga, yuko Marioo Totobadi, yuko pia Zuchu, msanii ambaye anafanya poa this time around kutokea katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia yuko Darasa CMG ambaye anafanya poa na albamu yake mpya ya Slaves Become a King. Ebana, lakini kwenye huu wimbo wameshiriki wengi akiwemo pia na Barnaba Boy Classic, lakini pia kuna mwanadada Maua Sama, lakini bila kumsahau pia Ben Pol, mtaalamu wa R&B. Msanii mwingine ambaye anafuata ambaye na yeye pia ameshiriki kwenye wimbo wa Lala Salama Magufuli ni msanii Lava Lava, Love Bite Kung Fu Ninja, msanii pia ambaye na yeye anatokea katika record label ya WCB Wasafi. Lakini msanii mwingine ni Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu. Bana, msanii mwingine ni Malkia Karen, ni moja kati ya wanadada ambao wanafanya poa katika game la muziki wa Bongo Flava. Msanii ambaye anafuata ni Dulla Makabila, moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha Singeli vyema. Msanii ambaye anafuata ni Queen Darleen, dada au shangazi yake na Tiffah, au tunaweza kumuita dada yake na Diamond Platnumz. Msanii mwingine ni Baba Levo, fundi manyumba, lakini msanii ambaye anafuata ni Jinako, msanii kutokea katika record label ya Weusi. Msanii mwingine ni Kamikaze, msanii ambaye anafuata ni Mrisho Mpoto, msanii ambaye pia anafuatia ni Chege Chigunda, bila kumsahau Vanny Boy, naye pia msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Bana, wako wengi. Msanii mwingine pia ni msanii ambaye anafahamika kwa jina la Madi, CEO wa Manzese Music Baby B, sorry ni MBB. Lakini pia msanii mwingine ni Berry 9 Berry 9. Msanii ambaye anafuata ni Maarifa, msanii ambaye anatokea katika record label ya Tip Top Connection. Na msanii mwingine ambaye pia ni wa mwisho ni Abby Chams, ni moja kati ya wasanii ambao pia na yeye anafanya poa katika industry ya game la music. So hao ni wasanii ambao wameshiriki kwenye wimbo mpya wa Lala Salama Magufuli. Ni wimbo ambao unapatikana katika YouTube channel ya Wasafi Media. E bana, wimbo mpya wa maombolezo wa Lala Salama Magufuli ni miongoni mwa nyimbo ambazo zina creativity kubwa, lakini nimependa pia mastering pamoja na mixing kwenye huu wimbo na tunafahamu kwamba ni zaidi ya maproducer wawili ambao wamefanya hizo mixing pamoja na mastering. E bana, producer wa kwanza ni producer S2Kizzy, mtu mzima Aba Process pamoja na Lizer Classic kutokea katika record label ya WCB Wasafi. E bana, usisahau kucomment ukituandikia pia RIP our lovely president. Utakuwa ni moja kati ya watu ambao wamemwombea kwa Mungu aepushwe na adhabu ya kabri huko aendako, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kauli thabiti rais wetu mpendwa, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli jembe, lakini pia ni shujaa. E bana, mimi sina mengi sana, jina langu ni Shafii Da Honest, lakini niwakumbushe tu wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika chaneli yetu, ili msipitwe na matukio yote, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele katika Shafii TV, lakini usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia Shafii TV. Bye bye.